Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Tarehe ya leo inasoma ni Disemba 6, 2023. Karibu sana kwenye meza magazeti. Tunaangaza vichwa vya habari vya magazeti ya michezo hapa nyumbani. Leo vimeandika nini? Vinazungumza nini zaidi kwenye sports siku hii ya leo? Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo kwenye meza ya magazeti tuko na gazeti Champion kutoka Global Publishers. Jumatano nzuri kabisa, wanasema michezo na burudani, lakini tuko na gazeti Mwanasport pia, ambapo kata kiu ya michezo na burudani leo Disemba 6, 2023 lina habari, na pia habari nyingi zinaonyesha kuelekea michezo ya kesho na tetesi za usajili. Michezo ya kesho kutwa, tetesi za usajili kuhusu Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Bila kupoteza muda, gazeti Champion siku hii ya leo Disemba 6, 2023 linasema kwamba kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu tetesi ya usajili ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Striker mabao mambo safi Yanga. Striker wa mabao mambo safi Yanga ni yule aliyewatungua Simba CAF. Ishu ya Chivaviro ipo hivi. Ni yule aliyewatungua Simba CAF. Ishu ya Chivaviro iko hivi. Hilo ni gazeti Champion siku hii ya leo, litakupa habari kamili kuhusu striker huyo ni nani ambaye aliwatungua Simba na Dar es Salaam Young Africans pale mambo tayari yako safi. Kamata nakala ya Champion Jumatano ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Habari kutoka Simba Sports Club linasema kisa Waarabu mabosi Simba wajilipua Morocco. Kisa Waarabu mabosi Simba wajilipua Morocco. Wamejilipua vipi mabosi wa Simba? Kamata nakala ya Champion siku hii ya Jumatano Disemba 6, 2023 upate habari hiyo kiundani zaidi. Lakini pia habari hapo hapo Simba wanasema wakitua Morocco leo Benchika amuonya Baleke Simba. Wakitua Morocco leo Benchika amuonya Baleke Simba. Viungo wa kazi Simba waongezewa dozi. Viungo wa kazi Simba waongezewa dozi. Kwa nini waongezewa dozi na viungo gani? Au kamata nakala ya gazeti Champion siku hii ya leo. Lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans unasema Pacome mvurugaji hana kazi mbovu. Pacome mvurugaji hana kazi mbovu. Gazeti Champion leo linasema hivyo. Vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinapatikana siku hii ya leo Disemba 6, 2023. Habari zote hizo vichwa vya habari, kamata nakala kamili ili uweze kujipatia undani wa habari hiyo kwenye soka la hapa nyumbani. Kunako gazeti Mwanasport leo, nini ambacho kinajiri kwenye Mwanasport? Kichwa cha habari kikubwa sana kwa upande wa kata kiu ya michezo na burudani, ikimaanisha Mwanasport, ni kuhusu mechi ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, The Red Castle, kama miamba miekundu kutoka pale Morocco. Na pia tunaona tetesi za usajili ambazo zinaendelea hivi sasa kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa hivi karibuni. Lakini kichwa cha habari kikubwa sana ni kuhusu Simba Sports Club kikiwa kinasema kwamba dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga tayari zimeweka bilioni 1.7. Dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga tayari zimeweka bilioni 1.7 kibindoni. Kwa nini? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti, au ni vipi hiyo habari? Kamata nakala ya Mwanaspoti ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Upande wa Dar es Salaam Young Africans, Gamondi na hesabu nzito. Gamondi na hesabu nzito. Hesabu gani hizo? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo. Na ratiba inaonekana hapa kupitia gazeti Mwanaspoti linasema ligi kuu Tanzania bara kesho Alhamis, Namungo na Mtibwa Sugar. Namungo versus Mtibwa Sugar saa 1 usiku. Hiyo ni ratiba ambayo inapatikana kupitia nakala ya gazeti Mwanasport. Newcastle hadi De Gea tena. Newcastle hadi De Gea tena. Lakini pia inaonyesha ratiba pale mkeka wote wa kubeti, Mechi kali unapata katika gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Kamata nakala Mwanasport ujipatie undani wa habari hizo na pia ujipatie uhondo wa michezo na burudani. Basi mimi nimemaliza hivyo leo kwenye meza ya magazeti. Magazeti mawili sana ambayo yamenitosha kuweza kufikishia vichwa vya habari vya michezo leo. Taswira ni nini? Kwa sababu ni magazeti yanaandika michezo 100%. Gazeti Mwanasport na gazeti Champion. Kamata nakala magazeti husika ujipatie habari hizo kiundani. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha nne msimu wa masomo 2024. Kifupi, watangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mazingira mazuri kabisa tulivu ambayo yanamwezesha mwanafunzi kujisomea vizuri, mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia, maktaba kwa ajili ya kujisomea. Inapatikana pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Tayari interviews zimeanza kufanyika kila siku, kasoro siku ya Jumapili tu. Gharama ni shilingi 20,000 pale shuleni. Lakini pia unaojiunga na kidato cha kwanza, fomu zinapatikana Msimbazi Center. Gharama pia ni shilingi 20,000 tu. Walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa ufanisi na kumwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Na shule hii kila matokeo ya kidato cha 4 wanafunzi wanapata matokeo mazuri wote kwenda kidato cha 5. Na pia masomo ya ziada ndio nyumbani kwake, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, somo la karate na masomo mengine yanafundishwa kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kujiajiri hapo baadaye na kufahamu mambo mbalimbali. Tembelea kurasa yao ya Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools na pia tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Schools, chagua leo kwa ajili ya elimu bora, shule bora ya vulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.